Want to learn Swahili anywhere, anytime? Get the Innovative Language 101 app for free.
How are your Swahili listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Wafanyikazi katika duka la kahawa wanaongea kuhusu mauzo yao. Chagua grafu wanayotazama.
Tulikuwa na mauzo bora kutoka Disemba hadi Februari.
Ndiyo, vitu vilivyotolewa kwa viwango vya chini vilifanya vizuri sana. Lakini ninahofia kuwa bidhaa mpya iliyozinduliwa katika mwezi wa Machi haikuuza vizuri na kisha kukokota mauzo ya mwezi huo.
Tulikuwa na mauzo ya polepole katika mwezi wa Oktoba na Machi. Kwa ujumla, mauzo yetu ilikuwa inapanda kwa utaratibu, lakini mauzo ya Oktoba ndiyo ilikuwa mauzo mbaya zaidi ya mwezi katika nusu ya pili ya mwaka.
Unaona, tulikuwa na mshindani aliyefungua maduka ya kahawa katika ujirani huu katika mwezi wa Oktoba na wakawashawishi wateja wetu mbeleni. Ninafarijika kuona wateja wetu wakirudi.
Ndiyo, data ya wateja wetu ukitazama jinsia na umri inaonyesha kuwa zaidi ya nusu ya wateja wetu ni wanawake katika miaka 20 na 30. Hii inamaanisha itatubidi tukuje na wazo mpya ya kampeni ya kuwawezesha wateja hawa kuendelea kukuja.
Kando ya bidhaa vyetu vya kawaida vya kahawa, tunaweza jaribu kuuza vyakula kadhaa vya kando.
Ndiyo, lakini asilimia 20 ya wateja wetu ni wanaume kati ya miaka 20 na 30. Kwa hivyo, tunahitaji kufikiria kuhusu huduma zinazowapendeza pia.
Naona, kwa mfano, huduma bure ya Wi-Fi inaweza kuwa nzuri kwa wanabiashara.
Naona, wacha tufikirie kulihusu.
Chagua grafu wanayotazama. Wafanyikazi katika duka la kahawa wanaongea kuhusu mauzo yao. Chagua grafu wanayotazama.
Tulikuwa na mauzo bora kutoka Disemba hadi Februari.
Ndiyo, vitu vilivyotolewa kwa viwango vya chini vilifanya vizuri sana. Lakini ninahofia kuwa bidhaa mpya iliyozinduliwa katika mwezi wa Machi haikuuza vizuri na kisha kukokota mauzo ya mwezi huo.
Tulikuwa na mauzo ya polepole katika mwezi wa Oktoba na Machi. Kwa ujumla, mauzo yetu ilikuwa inapanda kwa utaratibu, lakini mauzo ya Oktoba ndiyo ilikuwa mauzo mbaya zaidi ya mwezi katika nusu ya pili ya mwaka.
Unaona, tulikuwa na mshindani aliyefungua maduka ya kahawa katika ujirani huu katika mwezi wa Oktoba na wakawashawishi wateja wetu mbeleni. Ninafarijika kuona wateja wetu wakirudi.
Ndiyo, data ya wateja wetu ukitazama jinsia na umri inaonyesha kuwa zaidi ya nusu ya wateja wetu ni wanawake katika miaka 20 na 30. Hii inamaanisha itatubidi tukuje na wazo mpya ya kampeni ya kuwawezesha wateja hawa kuendelea kukuja.
Kando ya bidhaa vyetu vya kawaida vya kahawa, tunaweza jaribu kuuza vyakula kadhaa vya kando.
Ndiyo, lakini asilimia 20 ya wateja wetu ni wanaume kati ya miaka 20 na 30. Kwa hivyo, tunahitaji kufikiria kuhusu huduma zinazowapendeza pia.
Naona, kwa mfano, huduma bure ya Wi-Fi inaweza kuwa nzuri kwa wanabiashara.
Naona, wacha tufikirie kulihusu.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.